اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sadiqul amin. Ya mashara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ama alyaumu, wapenzi watukufu, ama siku ya leo watu waniuliza maswala mengi mengi kweli kweli. Nikisema nijibu mmoja baada ya mwingine, kwa kweli muda wengine wataona kama nimewadharau. Ndio maana baadhi ya watu wakinipigia simu huwa mimi nawaambia jamani, basi ya majibu yako subiria kesho, nitakuja kwenye vipindi vyetu, nitaeleza kwa marefu na mapana hilo jambo lako. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umelifahamu vizuri sana. Kuna watu wameniuliza masala. Jambo la kwanza waliloniuliza wapenzi watukufu kuhusiana na hii dawa ya kashkashi. Waniuliza masala, je, maalim, hiyo kashkashi? Swali la kwanza ndanukuu kama yeye alivyosema, hiyo kashkashi sihiri, je, hiyo lita moja ndiyo dozi kamili? Naam, swali lako ni zuri. Lita moja hii ndiyo dozi kamili. Kama ni mashakili yako ni sugu sana, ni ya muda mrefu, basi hauwezi kutumia zaidi ya hizi lita mbili. Hii lita, wale wenye maradhi ya kawaida kawaida tu wanatumia nusu lita na habari imekwisha, kama hii hapa, akitumia shughuli imekwisha. Wale wenye mashaka mazito ya muda mrefu, nimesema unatumia lita nzima kama hii. Kama ni sugu sana, unaweza ukatumia lita na nusu au unaweza ukatumia lita mbili kamili. Lakini mimi sijawahi mtu kumpa hii kashikashi lita mbili. Wengi wao wanaishia hii lita moja. Katoka nilipoanza kuifanya hii dawa na kuwapa watu wengi sana wanaishia lita moja na nusu. Yani mtu anachukua lita moja, akija akimalizia na nusu, khalas, jambo limekwisha. Sasa swali lako uliloniuliza Maalim Shabani, hii dawa unatumia lita moja ndiyo dozi kamili. Dozi yake nilishatoa mfano katika vipindi vilivyopita. Unakuwa na lita moja kama hivi, unakuwa na maushifaa kama hivi, ama ushifaa kama hivi, unakuwa na mafuta ya Hizbul Bahari kama hivi. Ina maana hapa dozi kamili imekamilika. Ushanifahamu? Hiyo sihiri iliyokuwepo humo mwilini, hivyo vifungo vya kichawi vilivyokuwa ndani ya mwili wako, kwa uwezo wa Allah vitaondoka. Haya, mwe makini na ndugu zangu ni wengine mnaofuatilia Maalim Shabani. Ina maana swali nitakayomjibia huyu na nyinyi pia muwe mmeshapata majibu, sio mwingine tena kaliuliza. Sio kama nachukiwa kuulizwa, mara nyingine naweza kukuta messages zinakuwa ni nyingi sana kwenye WhatsApp nashindwa kujibu. Haya, akaniuliza tena swali, je, hiyo kashikashi sihiri nitakapoipata, je, matumizi yake yakoje? Ina maana kuna dawa nyingine ya ziada inabidi nichukue? Unajua unaeleza mtu lakini uelewa watu uko tofauti sana. Siwezi kuona ajabu, na ndio maana najitahidi kuja kusema hapa ili hata yule alioniuliza atasikia, na mwingine pia hata akija kuichukua atakuwa tayari. Kama labda amenipigia simu amenikosa, ana uwezo wa kuingia kwenye clip ile akasikiliza akawa ameshapata maelekezo. Je, matumizi yakoje? Tumesema matumizi ya hii kashikashi sihiri huchanganyi na dawa yoyote, yenyewe imekamilika. Hakuna habari ya kutia kwenye uji wala ya kutia kwenye chai wala ya kuzimua sijui na sijui useme kwamba nitazimua na kitu gani. Hasha wakalla, yenyewe imekamilika. Na sitaki kuifungua hapa kwa sababu hizi kopo ziko sealed, ukifungua wewe ndio wa kwanza. Ehe, na ndio maana hata mtu akiichukua hii dawa kokote pale atakapoenda nayo, mtu akifika nitamwambia, je, imefika sealed? Naam. Haya, Hii dawa matumizi yake, nije kwenye swali lako uliloniuliza. Kwanza, uchanganyi na chochote kama nilivyokwisha jibu. Pili, dawa hii unatumia vijiko vya chakula vitatu, vijiko vya chakula vitatu utatumia kama yale maradhi yameshtadi sana, yani yamekuwa yako juu sana, utatumia kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, jioni. Mfano yule mtu ambaye anakutana na mamia hali taabani, hawezi lolote, atatumia hii dawa asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Yule ambaye ni hali kidogo mashallah, basi atatumia asubuhi na jioni. Au yule mtu mwenye sihiri, yeye ana sihiri tu mwilini mwake, uchawi, pia yeye atatumia asubuhi, mchana, jioni, tuitandike ile sihiri kwa spidi ipate kutoka. Na kama mtu ana uchawi tumboni mwake, akitumia kashikashi sihiri, akitumia na maushifa, lazima taharisha. Kama una uchawi ndani ya mwili wako lazima utaharisha. Na kama mwingine hana uchawi akitumia, kama mtu mwingine yani yeye hana uchawi kwa ajili tu ya lile jambo la kwa mamie sheghele au kwa ajili ya mamie sheghele, kwa ajili ya babie sheghele, akitumia hii, jambo la kwanza atajisikia hali fulani kama ya tafarani, ni ya muda tu, afu atakaa sawa. Lakini pia kwa yule babie sheghele ataona ujumbe utafika kule kwa katibu kata, ujumbe utafika kwamba ehe, kuna kitu kimeingia, na hilo jambo litakaa sawa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Matumizi yake kama yule mtu ambaye yuko dhaifu hali atatumia vijiko vitatu kutwa mara tatu. Ehe, na yule ambaye yeye kidogo sio hali yake iko ya kawaida, anakwenda mara nyingine anaishia tu njiani, hashindwa tena kurudi tena safari yake, atatumia kutwa mara mbili. Ila mwenye uchawi, mwenye masala ya kishetani tu, sio kwa tatizo hilo kwa babi sheghele au kwa mami sheghele. Yani yeye, nikisema hivi mtakuwa mnanielewa, maana watu watakuja kuniuliza swali hapa hapa, huyu babi sheghele ndio nani na mami sheghele ndio nani? Huo mtihani, siwezi kusema kila kitu. Yani kiufupi, mtu anapokutana na mkewe au mume au mke anapokutana na mumewe, kunakuwa kuna hali ya sintofahamu, jambo lilo kuto kwenda sawa sawa. Sasa kuna mara mbili, kuna yule ambaye anaweza kidogo, mwingine anakwenda dakika 3 4 mpaka 5, mwingine yule ambaye zero kabisa, hata dakika moja akiingia shughuli haiwezi, huyu atatumia kutwa mara tatu. Na yule mwenye mashetani tu ya kijini ya sihiri tu, si kwa jambo hili, basi huyu naye pia atatumia kutwa mara tatu. Nadhani nimefahamika vizuri, lakini aula yote ni kuondosha shaka, mtazamaji wangu. Utakapoichukua hii kashikashi, nitakupa maelekezo ya mubashara, wewe mwenyewe utakuwa unanisikia kwa faragha. Tumefahamiana vizuri ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani. Haya, matumizi yake ndio hayo, ni vijiko vitatu na haichanganywi na chochote dawa hii. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, nadhani nitakuwa nimeeleweka kwenye upande wa hii dawa. Haya, mwingine aliniuliza Maalim Shabani, je, dawa hiyo ya pumu kuna kitu unaenda kuchanganya au ukichukua ndo unatumia moja kwa moja, ambayo ni hii hapa ya hanjar. Ndugu zangu wapenzi watukufu, dawa zetu sisi hapa asilimia kubwa ukishazichukua unakwenda kutumia tu. Mfano hii hapa haihitaji uji wala haihitaji maji ya vuguvugu wala haihitaji chai, yenyewe ni kutikisa kama hivi ili asali ichanganyike uzuri. Utatumia vijiko vitatu vya chakula kama wewe mwenye pumu, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kwa mtoto atatumia kijiko kimoja kikubwa cha chakula asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kwa uwezo wa Allah hicho kifua kitakuwa ni chenye kupona kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, ndugu zanguni wapenzi watukufu, kuna yule aliyoniuliza hiyo, kuna ibtalu sihiri ambayo uliionyesha hapo, ambayo hiyo inahusiana mambo ya sihiri tu. Je, matumizi yakoje? Ibtalu sihiri hii matumizi yake pia ni vijiko vitatu, na hii pia huchanganyi na jambo lolote, yaani ukiichukua huendi kutia na chochote, na hii unatumia vijiko vitatu kutwa mara mbili. Hii si kutwa mara tatu, hii ni kutwa mara mbili, utatumia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kwa mtoto atatumia kijiko Kijiko kimoja au kifuniko hichi cha chupa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Na kwa mwenye sihiri atatumia na mafuta ya Hizbul Bahari kupaka mwili mzima, na kwa mwenye sihiri atakuwa anatumia na Mau Shifa vifuniko vitatu kunywa, pamoja na hidawa atakuwa anakunywa. Alhamdulillah, ndugu watazamaji, utakupo hapo umenielewa vizuri, na huyo mwenye kutumia kwa uwezo wa Allah atakuwa ni mwenye kufanikiwa hilo jambo lake. Nadhani nimefahamika vizuri. Suala la mwisho ambalo nililoulizwa, Maalim Shabani, mnazi unaitumiaje dawa hile ambayo watu wenye mashakil ya maumbile yanakuwa madogo ya kiume? Maumbile yanakuwa madogo ya kiume, ina maana mtu anakuwa umri wake, lakini maumbile yanakuwa yanazidi kunywea na kuwa madogo madogo sana, kiasi ambacho hata akifika kwa mamie shehele hawezi kuingia ndani. Nikisema hivyo mwanielewa, yani anaishia mlangoni kutokana na ule udogo wa maumbile yake, anaishia tu mlangoni tu basi, uwezo wa kuingia kule ndani na akakaa na akala chakula hawezi. Ndio wanatumia hii mnazi, na kwa uwezo wa Allah ndani ya siku 7 mpaka siku 21, siku 14 mpaka siku 21, huyo babu shehele atatoka, ataanza kukua kama mdizi na hatimaye utakuwa na uwezo wa kuingia ndani. Sasa matumizi unatumiaje hii ya mnazi? Matumizi yake, ndugu mtazamaji, yule mwenye kuichukua nitakuelekeza unaitumia vipi. Na hii dawa si dawa za kemiko, humu kuna mchanganyo wa asali na dawa hizi ni vyakula ambavyo vilivyoingia humu ndani, ni vyakula. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala inafanya kazi kubwa. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, nadhani nitakuwa nimeeleka ufupi hii maelekezo yake, utakaponipigia nitakuelekeza vizuri zaidi hii ya mnazi. Leo ilikuwa ni siku ya kufahamishana, maana kipindi kilichopita nilielezea tu hapa kuna kashkashi, hapa kuna maushifa, hapa kuna dawa ya pumu, hapa kuna Hizbul Bahari, hapa kuna mnazi. Naam. Sasa nikaona ngoja leo tuelekezane tu. Mara nyingine mtu kashainunua dawa anataka kuitumia, nitafuta Maalim Shabani hayupo online, namtafuta Maalim Shabani mara nyingine hapatikani, au simu haipokelewi kutokana na majambo mengine, mara nyingine kwa katika visomo nawasomea watu, siwezi kupokea simu. Naam, basi unaweza ukaingia kwenye klipu ukasikiliza ya maelezo, utakuwa umeyafahamu. Lakini mimi kawaida wale wote naowapa huwa nawapa na maelekezo ya private. Insha Allahu taala. Ndugu mtazamaji, sina la ziada leo, nilitaka tu nikufahamishe, na wale wenye kuhitaji kashikashi bado zipo, lakini ziko chache sana. Ziko za nusu lita na ipo ya lita nzima. Mao Shifa yapo, dawa ya pumu hii hanjari ipo, na dawa hii si ya pumu tu, kifua kubana, kifua kukohoa, kikohozi, umefahamiana vizuri eh? Itumie hii dawa ya pumu, mshanifahamu. Haya, mbavu zinabana, itumie hii pia dawa ya pumu kwa uwezo, kwa sababu mtu anayekohoa hatimaye siku kusababisha hadi mbavu kubana. Mwingine kifua tu kinabana, mwingine kupumua ni shida, mpaka kwikwi inatibu. Mtu mwenye tatizo la kwikwi anaweza kutumia pia hii dawa, na hilo tatizo litakuwa ni lenye kuondoka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, niwatakie utazamaji mwema, niwatakie kila la kheri. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Sina la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.